Lakini pia usisahau kwamba Biblia inasema hivi, katika siku za mwisho kuna watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa maana yake ni nini. Biblia inavyosema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, alafu nasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kila kusikia kunatengeneza imani, ila imani ambayo inabidi kae katika moyo wa mtu ni imani inayokuja kwa kusikia neno la Kristo, inamuunganisha na Kristo ili kwamba maisha yake yawe ndani ya Kristo. Kwa hiyo unaweza kuelewa ukubwa wa vita vilivyopo kwenye imani ni vita vya hatima, kwa sababu kama mwenye haki ataishi kwa imani yake, manake imani inampa mtu maisha. Kama imani inampa mtu maisha, kwa hiyo imani ambayo inatoka katika chanzo chochote kisicho sawasawa, huu na hakika inambadilishia mtu juu ya kuenenda kwake, anakuwa kinyume cha. Haleluya! Kwa hiyo tukaelewa adui anavyokuvuruga, anavyogundua uko na imani iliyoko katika Kristo, lengo lake ni kukutoa katika namna ile ambayo Mungu atajivunia wewe na Mungu atakufurahia wewe, na kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu lengo la adui siku zote ni kuona kwamba watu wengi wanajitenga na Mungu, na hakuna namna ambavyo mtu anaweza kujitenga na Mungu kama imani yake haijashikiliwa kwanza. Kwa hiyo jiombee na soma neno la Mungu, penda mafundisho ya neno la Mungu, lakini hakikisha yametoka katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unakuwa mwangalifu juu ya nini unasikia, na kama vile ambavyo wale wa Beroya walivyokuwa ni watu wanaochunguza juu ya kwamba kinachofundishwa ni sawasawa. Basi ni muhimu sana katika nyakati hizi tulizo nazo, ni muhimu sana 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 sana, na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Amen.